An la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu al-Mawla jalla fi ulahu fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. A'adhana Allahu minan nar. Ashukuriwe Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee nabii wa umma, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya masiku. Watukufu wa Islamu, naam, kauli aliyoisema Nabiullahi Ibrahim akimwambia mwanaye Ismail ndio unwani ya kisomo chetu cha leo. Anamwambia, mwanangu, hakika mimi nimeota usingizini na kuchinja, sijui unasemaje. Ndio unwani ya kisomo chetu cha leo. Mitihani, ndugu zangu, katika ulimwengu huu inakuja katika aina tofauti, na mitihani aliyoipitia nabii wa Allah Ibrahim ni mitihani ya hali ya juu, mitihani mizito ambayo aliipitia inatupa sisi kisomo katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nitapenda nifungue mazungumzo yetu watukufu wa Islam na hadithi ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndakuombeni pamoja twende mguu mosi mguu pili tukamsikilize mwalimu wa umma kwa hadithi ambayo alipokea sahaba mtukufu Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, sahaba huyo al-Ansari kutoka Madinati Munawwara. Allah amridhie sahaba huu. Watukufu wa Islam, anasemaje? An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi kutoka kwa Anas mtoto wa Malik, radhi za Allah ziwe juu lake, kutoka kwa Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba mtume alisema, inna idhama aljaza ma'a idhami albala. Fata vizuri maneno ya kiongozi wa umma Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, inna idhama aljaza, hakika malipo makubwa zaidi, ma'a idhami albala, hutokana na ukubwa wa mtihani ambao Allah kampa mja wake. Malipo yanakwenda sambamba na mtihani. Unavyokuwa mtihani ni mkubwa zaidi, basi malipo yake yanakuwa makubwa zaidi. Akaendelea anasema kiongozi wa umma, wa inna Allaha azza wa jalla idha ahabba qauman, na hakika Allah tabaraka wa taala anapowapenda waja wake, anapowapenda watu, Ibtalahum, basi huwajaribu. Hongera kwa wale ambao wamejaribiwa. Usikati tamaa, uko na bushra, uko na habari njema kutoka kwa muumba wako kupitia maneno ya Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallama ya kuyapata mapenzi ya Allah. Wa inna Allaha azza wa jalla, hakika Allah tabaraka wa taala, idha ahabba qauman, anapowapenda watu, anapowapenda. Kwa hivyo anapokupa mtihani, anapokupa majaribio, anapokutia katika misukosuko, hajakuchukia Allah, hakukatai Allah, bali ni dalili ya mapenzi Allah anakupenda. Jikaze, subiri, malipo yake ni makubwa. Rasul sallallahu alaihi wasallam akamalizia hadithi akasema, faman radiya, yule atakayejaribiwa na Allah akawa ameridhia ridha maridhawa, falahu ridha, basi huyo amehalalikiwa na radhi za Allah tabaraka wa taala. Waman sakhit, na yule ambaye atakayejaribiwa na Allah akaghadhibika, akakata tamaa, akamsirikia Allah, falahu sukht, basi na huyo atapata hasira za Allah tabaraka wa taala. Sikiliza hadithi hii ambaye mwanachuoni wetu mkubwa Al-Albani ametuambia kwamba ni hadithi ambaye iko hasan. Min hikmati llahi tabaraka wa taala, watukufu Islam, katika hikma za Allah tabaraka wa taala, annahu yabtali ibadahu wa yakhtabiruhum, hakika katika hikma zake Allah huwajaribu, huwapa mitihani waja wake na akawajaribu, liya'lama almu'mina almuti'a arradi, ili Allah apate kumjua yule mwaminifu mwenye kumtii Allah na kuridhia makadara ya Allah tabaraka wa taala, min alasi sakhit, na ili Allah amjue nani katika watu wenye kumwasi Allah wanapojaribiwa wanakuwa ni watu wenye kukata tamaa na wenye kumghadhibikia Allah. Wa fi hadha alhadith, kadhalika katika hadithi hii ndugu zangu, yubayinu rasulu sallallahu alayhi wasallam, nabii anatubainishia anna kullama kathura wazada albala, kwamba kila mitihani, matatizo vinazidi, vinaongezeka, vinakuwa vingi. Kila mitihani na matatizo inapoongezeka, zadatil hasanatu fi muqabili dhalika, basi na mema ambayo Allah amekuandikia yanakwenda yanaongezeka. Kadiri ya mitihani inavyoongezeka na mema yanaongezeka, yanakuja badala ya ule uzito ambao unaopata, yale maudhi ambayo yakukabili, ya zile shida zinazokupata, kuna ujira uliokuwa mkubwa. Aliyapita haya baba wa manabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Msikilize Allah tabaraka wa taala anasemaje kuhusu Nabiullahi Ibrahim katika mitihani, matatizo, misukosuko, majaribio aliyoyapitia. Allah anatuambia ndani ya Qur'an katika surati Safati, tunaanzia aya ya 102 halafu tunateremka. Subhanallah. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia falamma balagha ma'ahu sa'ya, Ibrahim pamoja na mwanaye Alivyofikia mwanaye Ismail umri wa kwenda na kurudi, anakuwa sasa mtoto keshainukia miaka 12, 13, ana uwezo wa kwenda na baba yake sehemu akarudi. Huyo wakati mapenzi ya mzazi yamekuwa mengi kwa mtoto, yamezidi kwa mtoto. Ndiye Allah anatuambia falamma balagha ma'ahu sa'i, alipofikia sawa wakati wa kwenda na kurudi na baba yake, qala ya bunayya, Nabiullahi Ibrahim alimwambia mwanaye, akamwambia e mwanangu, inni ara fil manami anni adhbahuk, hakika mimi nimeona usingizini mwangu, nimeota katika usingizi, anni adhbahuk, kwamba mimi ninakuchinja.